Aka State House man, mtu ya government, president la bunge la mwananchi Nakuru County. Mimi leo sina mambo mingi Mr. Speaker, mimi sina mambo mingi. Nimesikia watu opposition wameongea wakipiga piga kelele. Kitu ya kwanza, mimi ninawaomba watu wa opposition, kama sisi government tukiwashinda msipige kelele, na hata sisi mkitushinda hatutapiga kelele because we know tutawashinda. Msipige kelele, mmeibiwa, mkubali na matokeo vile itakuwa. Hiyo ni kitu lazima kila opposition wajue. Number 2, niliona jana ODM walifanya NDC yao, nimeshukuru sana. Mimi niliona activist Sifuna, wewe umeenda na activist. Orengo ni activist tangu zamani, kama wewe hujui. Hii kijana ingine hii haelewi hii Babu Owino, bangi mingi kwa kichwa, na alikubali jana. Wewe umeingia kwa, na nilikuambia wewe ni moto wa mafefe, moto ya gazeti, na huku kubali. Wacha niwaambie, mtu asidanganye watu ati saa hii ODM haina msimamo. Kwa nini Wajaluo wakirally behind ya Oburu Odinga iko makosa? Wengine wanalia sana, na wengine wakirally nyuma ya Matiang'i ati hiyo ni mzuri. Kwa nini? Sisi tuko nyuma ya Daktari Oburu Odinga. Hiyo ieleweke vizuri sana. Na mimi nataka kukumbusha Wakenya wale wanasema ODM hawajatengeneza serikali. ODM wametengeneza serikali. Si Ruto alikuwa kwa ODM Pentagon. Ni nani yako kwa government saa hii? Na hata ukiangalia Ruto alifanya ujanja kidogo tu, badala ya ODM akatema UDA. Ujanja kidogo tu. Alitoa tu O na akaweka U na kwa ile M akaweka A. Sasa saa hii itaenda kukua UDM. Hiyo muangalie, itakuwa UDM. Haitakuwa ODM, itakuwa UDM.
Kwa chama mpya.
Hiyo ndio kitu iko. Ndio hata Ruto alisema hata hii watu napiga kelele. Tuone. Kwa saa hii mimi niliona vile hierarchy ya ODM imefanywa. Wakati ilikuwa imeitwa manaibu rais, waliita Abdulswamad kwanza, alafu ya pili mwenye aliita Dr. Oburu Odinga ni Simba Arati. Hiyo inamaanisha Oburu akitoka Simba anaingia direct, hata wewe hakuna mwenye atamsumbua. So Simba kaa gangari, naona hiyo kiti ni yako. Nimeona hiyo kiti ni yako kabisa.
Simba ataongoza.
Sifuna alisema hawezi fanya nini na ODM, hiyo aende kabisa.
Oburu, Oburu.
Mimi ninaomba wenzetu, tuko na secretary general ambaye iko mkakamavu kweli kweli.
Alisema Oburu sio
Babu alirudi.
Ababu amerudi hapo, Babu Winnie tumetengea hiyo kiti ya Osoti, hiyo ataingia, utaona hiyo. Ile mwenye atachukua kiti ya secretary general tumepropose wawili, ndio bado tunaangalia. Tuko na Mheshimiwa Ladwa na tuko na Ledama Olekina, kijana ya Masai, kijana mkakamavu.
Hao wakora.
Hawa ndio watu watapeleka Sifuna kama gari ya miraa, na utaona moja yao ndio tunapigania.
Wakora hao. Sifuna si mtoto, Sifuna ni mwanaume amejaa kwa miguu.
Unaona? Asijaribu kuringa ati amefanyia baba mwaka 8. Kwani Nyang' Nyong'o alifanya secretary general mwaka ngapi? Hebu hesabu from 2007 wakati eleleza Nyang' Nyong'o aliingia wapi? Mwaka 8 ndio hakukuwa amejua hata kuvaa. Na Raila kupea yeye pesa ajue kuvaa nguo, sasa anajiita mimi ni Sifuna. Usiharibu chama ya baba Sifuna. Na wewe ulianza hata wakati baba hakukuwa, mulikuwa na chama naitwa One Kenya Alliance.
Sifuna yako. Sifuna enda mbele, tuko nyuma yako.
Na tunajua mambo ya Bukusu mnasumbuanga sisi hivyo. Wakati kila mwaka mwaka inaenda mwaka irudi. Hatuwezi kukubalia. Hivyo ndio tunasema Wacha chama cha ODM wakiungana na government watengeneze serikali kubwa ambayo itajumlisha Wakenya. Na mimi nimekuambia wenye wanasema Wajaluo wawezi kupata rais. Na mark my words. Ile hesabu tumepiga Mheshimiwa Mbadi, Minister ya Treasury, 2032 mutajionea na macho, huyo ndio rais wa Kenya, the next president of Kenya ni Mheshimiwa Mbadi, na mutaona 3032 after election. Na wacha na hiyo ndio mimi nimewaambia kama mchezo. Hii group wanacheza, mimi naona Gachagua anasema hii, anasema hii, na wakati alikuwa kwa government mbona hakukuwa anasema hizo vitu? Na wakati ametolewa nje kwa sababu ni mtu ya mkabila mkubwa inaitwa perennial nini? Tribalist, inaitwa perennial tribalist, Mr. Mheshimiwa Gachagua. Wakati alikuwa huko mbona hakutuambia? Na saa hii mtu asitudanganye ndio tu support hii group hii watu wa milima. Kama 2007 hawakutusupport, 2013 hawakutusupport, 2020, 22 17 hawakutusupport, na saa hii wanataka kutusupport, na sisi tumewasupport 202 mpaka Kibaki akapita. Na 63 Odinga alisema bila Kenyatta kuna uhuru, na akawasupport, na hao hawawezi kutusupport. Hatuwezi. Ile Mjaluo ataenda huko ni mama yake amekuja na yeye, sio yeye Jaluo original. Hatuwezi kubali. Ukienda huko kama vile babu tunajua mama mahali alipata, wacha kae huko. So hatuwezi kubali, but ile kitu tunatarajia, ninakuambia governor ya Kisii, hiyo party leader inakukujia. Hata vile niliona hierarchy vile ilisema, Sumama Simba, utakuwa party ya ODM hivi karibuni. Na mimi sio.